فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ni mwendelezo wa pale tulipoishia jana kwenye sura yetu hii ya 7. Jana tuliishia maongezi yatakayojiri baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, na lile zoezi litakalofanyika wakati wa mahakama. Wengine wataakhirishiwa shauri lao, wataanzwa wale ambao mahesabu yao yamekaa sawa mepesi, huyu wa kulia nenda, huyu wa kushoto nenda. Sasa hawa watakaokuwa wameharibu mpaka wakapata adhabu, Allah akasema hawa walifanya dini yao duniani ni upuuzi na pumbao, walichukulia dini ni kitu cha mchezo, hawakuwa serious. Halafu walipelekewa mwongozo, lakini aya wakazipinga. Tuliishia hapo jana. Walipelekewa mwongozo duniani, falyawma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, hawa waliohukumiwa kuishi kwenye adhabu leo tunawasahau kama walivyoisahau siku yao hii ya leo. Yani walidharau kufanya matayarisho, na sisi tunawaacha katika adhabu kama ni malipo ya dharau yao. Wama kanu biayatina yajhadun, na wanapata malipo haya kwa kule kuwa wanazipinga aya zetu. Aya zilifika kwao kuwaelekeza nini wafanye ili wafanikiwe, hawakuzifuata. Kwa hiyo matokeo walioyakuta waliyatayarisha wenyewe. Ndio leo tunaondokea hapo kwenye aya inayofuata, walaqad ji'nahum bikitabin, hawa watu kwa muda walioishi duniani tuliwapelekea kitabu cha mwongozo. Yaani duniani hatukutelekezwa tukaambiwa tutumie akili zetu wenyewe. Kila kitu kiko katika utaratibu, ni kufata tu utaratibu. Mtu pia anashindwa, anakataa kufata utaratibu. Kwa hiyo amewakuta matokeo mabaya waliyatayarisha wenyewe, kwa sababu walaqad ji'nahum bikitabi, tuliwapelekea kitabu, fasalnahu ala ilmin, tena tumekipambanua kitaalamu kwa ujuzi kabisa. Kitabu tulichowapa duniani kiwasaidie, hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Kitabu hicho kilikuwa ni mwongozo tosha na ni rehma ya Allah kwa watu walioamini. Kwa hiyo hawa wao waliikana imani, ndio maana wakapata matokeo mabaya. Walioamini mbona wamenufaika na kitabu, mbona wameongozeka wakapata matokeo chanya. Sasa hapa Allah anarudi kidogo kusema na tuliopo duniani sasa hivi, hal yanzuruna illa ta'wila. Hawa watu kila wanavyofahamishwa mifano yote mpaka ya huko akhera washatewa hapa hapa duniani, hawataki kufahamu, hawataki kunyooka kufata utaratibu. Hal yanzurun, lipo wanalolingojea. Kila ukiambiwa kiama kiko karibu, Amali zako hizo unazofanya ndo mtaji wako, utazikuta huko mbele. Haelewi, zile mbaya ndo anafanya, zile njema anadharau. Sasa anaishi katika hali ya kufanya mambo kinyume nyume mpaka lini? Hal yanzuruna, kwani lipo wanalolingojea? Ila tawila, wanangoja tawili ya hizi aya ambazo leo hawazielewi. Tawili ni ile mafuhumu, maana, makusudio, tafsiri. Aya inasomwa ya adhabu, ya rehma, ya peponi, ya motoni, shida, raha za baadaye, zote mshaambiwa. Lakini mbona hamreact, mbona hamrespond na hizi taarifa mnazopewa? Mnasubiri ukweli udhihiri, na ukweli ukidhihiri uongo ndo unajitenga. Kwa hiyo watu duniani ingawaje wameletewa kitabu hawakielewi, ingawaje kinawaamrisha mambo hawatekelezi maagizo, ingawaje kinawakataza mambo hawaachi kile ambacho wamekatazwa. Walichokatazwa ndo kiko kwenye damu yao, wanakipenda, ndo hobi yao. Walichoamrishwa wanakiangalia, wanasema hakina tija, sio dili kwetu, wanakiwacha. Wanasubiri ukweli ukidhihiri. Kile chema ulichokikataa, kuna siku utakuja kujua ukweli kwamba kile nilichokiwacha kumbe ndo kitu muhimu kwangu, kama tulivyoambiwa katika suratu Munafiqun, enyi watu, toeni katika mlivyoruzukiwa kabla haijafika siku ambayo mtu atakuja kusema, Mola wangu usinipe muda kidogo nitoe sadaka. Cha kwanza atakikumbuka hicho, hasemi nipe muda ni swali, nipe muda nifanye hivi. Kavuruga mali vya kutosha kwenye mambo ya lahu na upuuzi, na nyingine kaiwacha benki, nyingine iko nyumbani kwa ajili ya warithi wake. Wakati roho inachukuliwa, anaona zile fursa kwamba mali yangu ningeitumia kwa kheri, ningetanguliza ndio ingenifaa huku ninakokwenda. Sasa naondokaje bila matayarisho? Kwa hiyo mnaambiwa, hebu zindukeni, haya maelekezo mnayopewa ni muhimu kwenu, isijefika siku mtu akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Mola wangu naomba uniakhirishe kwa muda mfupi tu, fa asaddaqa wa akun min salihin, nitoe sadaka ili nami niwe ni miongoni mwa watu wema. Kilichomshtua ni ile hali anayoondokea na anaona anakokwenda. Wakati wa kufa, mambo yote yale ambayo mtu alikuwa anayapuuza anaona reality, ukweli wake. Hiyo ndo tawili. Sasa hivi madamu mzima, pesa zipo, haumwi, afya tele, anafanya kwa mujibu wa matamanio yake. Lakini huku mbele kuna vipindi vitamjia, atatamani angelirudi kidogo, akayatengeneza yale aliyoyaharibu, akayafanya yale aliyoyawacha, na wakati itakuwa wa kufanya mambo hayo hakuna tena. Hal yanzuruna illa ta'wila, kwani kipo wanachokingojea zaidi ya kuwa wanasubiri ukweli, tawili ya hivyo wanavyovipinga. Yauma yati ta'wiluhu, siku itakapowajia ta'wili ya aya walizozidharau, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliodharau kabla, waliopuuza. Linatumika lile lile neno nisiani, bimaanasu liqaa yaumihim hadha, wamedharau kujitayarisha na mkutano wa siku yao hii ya leo. Kwa hiyo siku watakapoona ukweli, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliodharau aya za kitabu kabla ya kufikwa na mauti au kabla ya occasion walionayo, watasema kwa majuto, qad jaat rusulu rabbina bilhaq, kwa hakika muda tulioishi duniani walikuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Yote tuliambiwa haya.
Pale ndo unafahamu ukweli. Huko hapa ushaondoka. Ukifika huko ukiuona ukweli wa yale yaliyozungumzwa na aya, kama ulidharau utasema kwa majuto, utajisikitikia. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliozidharau aya kabla, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika walikuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, hivi leo tutapata waombezi wowote watakaotuombea? Nani atakuwa na lugha ya kwenda kumshawishi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu kukosea kwake kulikuwa ni dharura, tunamuombea msamaha? Nani atatamani mtu apate fursa hiyo, lakini haipo. Anasema katika hali ya kujijutia, fahal lana min shufaa, tunaweza huku tukapata waombezi, fayashfau lana, wakatuombea, au nuradu, au turejeshwe kule kwa hala kwa mtihani, kwa hala kwa utendaji duniani, tungepewa chance nyingine tukarudi kidogo, fanamala ghaira alladhi kunna na'mal, ili tukapate time ya kufanya yale ambayo tumeyaacha kuyafanya. Kama tutapata fursa ya kurudishwa tena kidogo duniani, fanamala, tutakwenda kufanya ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya. Yani sasa hivi tukirudi hakuna cha mchezo tena. Qad khasiru anfusahum, hayo itakuwa ni mambo ya kutamani tu. Kwa hakika watakuwa wamezihasiri nafsi zao, wamepata matokeo mabaya. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wanayazua yatakuwa yamewapotea. Duniani alikuwa na miungu tele, akasema miungu yangu hii itakwenda kuniombea. Miungu huko haipo na hapati uombezi. Alikuwa kuna mahala yeye anapeleka malalamiko yake, anasema hapa ndipo yatakaponyanyuliwa yapelekwe kwa Allah. Atakwenda kukuta zero, hakuna chochote alichofanikiwa. Katumia muda mwingi, nguvu zake, mali yake kwenye batil. Siku ambapo anaona wenzake wanalipwa kwa kutumia nguvu zao vizuri, mali zao vizuri, akili zao vizuri, naye anasema uwezo wa kufanya haya mimi nilikuwa nao, kama ningerudi nisingefanya tena uzembe, ningekwenda kufanya tofauti na vile nilivyokuwa nafanya. Lakini nani kakwambia utarudi? Hayo ni mambo itakuwa ya kutamani tu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika ya Mola wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, alafu akastawi kiutawala kwenye arshi yake. Yughshi laila nahar, Allah siku zote usiku huuingizia mchana, usiku huufunika kwa mchana. Yatlubuhu hathitha, hivi vipindi viwili vinatafutana. Usiku una muda wake maalum, unautumia muda huo, na ule muda unanyemelewa na mchana, na mchana una muda wake maalumu ambao muda huo nao unanyemelewa na usiku. Hivi vitu vinapishana, vinaliviana, mara usiku mara mchana. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamrihi, pia Allah huyo amekuwekeeni jua na mwezi na nyota, vimetiishwa viumbe hivyo kwa amri ya Allah. Ala lahul khalqu wal amru, eleweni kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye anayemiliki tasarufu ya alivyoviumba ulimwengu na vilivyomo, kaumba yeye, na yeye ndiye anayesimamia uendeshaji wa ulimwengu huu. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah Mola mlezi muendeshaji wa vilivyomo ulimwenguni. Lamma dhakara taala hala al-kuffari al-ashqiya, aya zetu tunazoondokea nazo leo Mahusiano yake na tulizomalizia ni kwamba Allah alipotutajia hali ya makafiri waliofanya maovu duniani, wa khasaratihimul fadiha fil akhirah, na ametusimulia hasara yao mbaya watakayoipata akhira. Hasara kama ni mali, ni kwamba ulikuwa na mtaji mzuri, lakini ukapotea, umeutuma kwenye biashara, haikurudi rasilimali, naambiwa fulani kapata hasara. Na kwa upande wa dini ni kwamba umepewa muda, umri ndo rasilimali yako, umeletewa mtume, kapewa kitabu cha mwongozo, ndivyo vitakavyokuvusha vikakupeleka kwenye mafanikio. Lakini muda haukukusaidia, mtume hakunufaisha, kitabu hakikukufaa, mpaka muda umeondoka hukunufaika kwa lolote. Kwa hiyo wewe umekula hasara. Muda wamenufaika nao wengine, kitabu cha mwongozo wamenufaika nacho wengine, ujio wa mitume umewanufaisha wengine. Wewe vyote hivyo vimefika kwako, hukunufaika na chochote. Hiyo hasara. Umetumia umri wako, mali yako, afya yako, akili yako kwa hasara, hukuvipatia faida. Kwa hiyo ametujulisha Allah kwenye aya zilizopita kwamba kuna watu watarudi akhera wakiwa wameathirika vibaya. Dhakara huna, hapa sasa kwenye aya hizi Allah anatutajia annahu la hujjatan li ahadin, huko akhera hakuna hoja kwa yoyote yule. Yani huna namna ya kutengeneza dharura ya utetezi. La hujjatan li ahadin, hakuna yoyote atakayekuwa na uwezo wa kutengeneza hoja ya kumtetea, kumtoa lawamani. Faqad arsala Allahu rusula, Allah ametuma mitume wengi tu, taarifa zao na ujumbe waliokuja nao nyinyi mulisomewa. Sisi tumesomewa habari za Adam, Idrisa, Nuhu, Hud, Saleh na walioshuka chini hapo wote mpaka Muhammad. Yani tunaielewa vizuri historia ya ulimwengu kama tumeishi zama zote hizo, lakini mwingine mpaka anaondoka duniani hafahamu chochote kuhusu hayo masala. Sasa una hoja gani ya utetezi itakayokusaidia mbele ya Allah? Mwenzako kajitahidi akatumia wakati wake vizuri, kapewa mali japo chache akaitumia vizuri, kapewa akili akajitahidi kusoma akatumia vizuri elimu yake, muda nao kautumia vizuri. Wewe hunufaiki na chochote, hunufaiki na muda, akili, umri, mali, elimu, vyote hakuna kilichokufaa. Una hoja gani ya kwenda kufanya utetezi kwako mbele ya Allah siku ya Kiyama? Unaulizwa swala unasema sijui, jawabu sijui itakutia mwenyewe hatiani. Kwani uliishi miaka mingapi? Miaka 70. Miaka 70 uko ardhini, habari hizi unasema hujui. Alam yatikum nadhirun, hawakujieni waonyaji nyinyi? Habari ya mitume hukuisikia? Nilisikia. Sasa tena. Kwa hiyo suala jawabu sijui itazidi kukutia hatiani. Faqad arsala Allahu rusula, hapa duniani Allah ameshatuma mitume wengi tu. Wa anzala alkutuba, na ameteremsha vitabu vya muongozo. Wewe hukuvithamini ukatafuta miongozo mingine, mila za jadi za wazee wako na vinginevyo. Katuma mitume na akawapa vitabu lihidayati albasharia, kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu, na wewe ni miongoni mwa hao. Kwa nini hukupata mwongozo huo? Kwa nini umekuja hukuelewa chochote na time ulikuwa nayo?